Qala wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ista'mala rajulan ala Khaybar. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa kazi mtu, ja'alahu amilan, alimpa kazi mtu ala Khaybar, huko Khaybar, ala Khaybar, huko Khaybar. Fajaahu bitamrin janibin, akamletea tende nzuri. Janib ay at-tayyib, jayyid, akamletea tende nzuri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, akullu tamli Khaybar hakadha, hivi zote, je, zote tende za Khaybar ziko hivi, ndo nzuri hivi? Je, zote tende za Khaybar ziko hivi? Faqala la, yule mtu akasema hapana. Wallahi ya Rasulullah, akasema hapana, namwapia Allah, e mtume wa Allah, inna lanakhudhu saa, hakika sisi huwa tunachukua pishi moja, hakika sisi tunachukua pishi moja, min hadha, katika hizi nzuri, bisaaini wa thalatha, kwa pishi mbili au tatu mpaka tatu. Kwa hiyo tunatoa mbaya mbili au tatu, tunapewa pishi moja, na zote ni tende. Min hadha bisa'ain, kwa pishi mbili, wa thalatha, na tatu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taf'al, usifanye hivyo. Bi'i aljam'a bidarahim, aljam'a kwa maana arradi, mbaya zile, uza zile mbaya, bidarahim, kwa sarafu za dirham, kwa maana kauze kwanza kwa pesa, thumma bta'i bidarahima janiban, kisha ununue kwa dirham na sarafu hizo zinatengenezwa na dhahabu, ukanunue janiban zile nzuri, kisha ukanunue kwa dirham zile nzuri. Waqala fil mizani mithla dhalik, na akasema kwenye mizani, yani kwa maana pia zikipimwa kwenye mizani hivyo hivyo. Waqala fil mizani mithla dhalik, na hivyo hivyo kwenye mizani hivyo hivyo, yani kama hivyo ni vya ujazo, lakini kwenye mizani pia hivyo hivyo. Waqala fil mizani mithla dhalik, na akasema kwenye mizani, yani kwa maana vinavyopimwa pia kwa mizani hivyo hivyo. Muttafaqun alayhi walimuslimin wa kadhalika almizan, na riwaya Muslim na hivyo hivyo vinavyopimwa na mizani, ay ma yuzanu idha biya bijinsihi la yubau mutafadilan. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa imekatazwa ziada katika vitu ambavyo vinafanana, hata kama vitakuwa ni vizuri vipi. Kama alipokuja bwana mmoja akasema, mmoja tutoa khutba akasema, sasa inakuwaje? Kwa sababu unajua kuna tende pale Madina ukienda unakuta zinauzwa ghali sana, kilo moja labda ni 50,000, alafu hizo kwetu hizi 8,000. Sasa itakuwaje? Sasa itakuwa sawa? Sisi tusema haifai, nenda ukauze hizi kama unataka zile, kauze zako ulizokuwa nazo, kama ni mbaya ukanunue nzuri, kanunue hizo mbaya, kauze kwanza hizo mbaya, alafu kanunue hizo nzuri, hata kama ni robo, kama ni nusu kanunue. Kwa hiyo kapu lako hilo na gunia lako la zile mbaya, maboksi yako tena ambazo ni mbaya, uuze kwanza. Bana, kilo ngapi? 30. Ziko kilo 30. Ukaletewa kilo 10 za tende ambayo ni nzuri sana, ghali. Uza hii, kama huna pesa uza kwanza hii mbaya duni hii, alafu ndo nunue hizo nzuri. Hapo panapita riba ndani yake, panapita riba ndani yake, haifai. Kwa hiyo katika hadithi tunaona kwamba Al-Hafidh alikuwa anamaanisha kutaja uharamu wa tafadhul baina nawai min jinsin wahid, uharamu wa kuzidishiana kwenye jinsia moja katika vitu vya riba, min ashai ribawi au ribawia, uharamu wa kuzidishiana, tahrim tafadhul, tahrim tafadhul, uharamu Wa kuzidishiana fi aljinsi alwahid, katika jinsia moja, min alashiyai ribawiyya, katika vitu vya riba haifai kuzidishiana. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الصبرة من التمر. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza as-sabra, yani ni kikapu cha tende, kikapu cha tende, as-sabra min at-tamri, kikapu cha tende, la yu'lamu makiluha, ambapo haijulikani, haujulikani ujazo wake, mikiali yake, ujazo, kapu ambalo halijulikani ujazo wake, la yu'lamu makiluha, haijulikani ujazo wake, bilkaili musamma, kwa ujazo uliotajwa kiwango chake, minatamri, katika tende hizo hizo. Kwa hivyo maana yake kuna kapu ambalo halijulikani ujazo wake na kuna kapu ambalo linajulikana ujazo wake, ambao ndio almusamma, limetajwa ujazo wake kwamba hili lina kilo 20, hili lingine yanalingana tu haya. Amekataza likauzwa kapu la tende, la yulamu makiluha, ambalo halijulikani ujazo wake, bilkaili musamma, likauzwa kwa ujazo ambao umetajwa kiwango chake, minatamri, katika tende hizo hizo. Rawahu Muslim. Naam, Hafidh ametaja hadithi hii kwa ajili ya kubainisha dalili ya kaida, dalili ya kaida kwamba kadhalika aljahlu bitasawi kalilmi bitafadhil. Ataja kaida, kuna kaida inayotumia maulama ambapo inaashiria kwamba haifai kuuza vitu vya jinsia moja au vitu vyenye kupita riba vya jinsia moja. Haifai kuuza vitu vyenye kupita riba vya jinsia moja, kimoja kinajulikana ujazo wake au kipimo chake na kingine hakijulikani, ukawa na kisia kisia tu, sababu vinalingana, haifai. Kwa hiyo akataja dalili ya kaida mashuhuri ambayo inajulikana kwamba aljahlu bitasawi kalilmi bitafadhil, kutokujua uwiano na usawasawa ni sawasawa na mtu kujua kwamba hapa kuna ziada, ni sawasawa na umejua hapa kuna ziada, kuna riba. Kwa hiyo dalili ni hii hapa. Kwa hiyo pia haifai kuuza vitu kwa vitu vya riba vya jinsia moja kwa utaratibu huo, vyote vihakikishwe vipimwe. Kwa useme tu ile gunia la mahindi na hilo ile debe saba, umepima, nakumbuka hii itakuwa hivyo. Yo umepima na wako, mimi nimepima. Haifai mpaka mpime yote. Msipopima panapita riba. Msipopima panapita riba. Wa Ma'mar bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala inni kuntu asma'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nilikuwa namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, at-ta'amu bit-ta'ami mithlan bimithlin, chakula kitauzwa kwa chakula mfano wake, mfano kwa mfano, yani chakula jinsia moja, ni mahindi kwa mahindi, mchele kwa mchele, maharage kwa maharage, vitauzwa vyakula vya jinsia moja, lakini mfano kwa mfano, sawa sawa, mfano kwa mfano, sawa kwa sawa. Wa kana ta'amuna yawmaidhin ash-sha'ira, na kilikuwa chakula chetu siku hizo ni shairi. Rawa Muslim. Lakini hapa ni kauli, dalili ya kauli ya jumhuri kwamba riba yapita kwenye vitu vyote ambavyo maadamu ni vyakula. Dalili hiyo. وعن فضالة بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه قال اشتريت يوم خيبر قلادة ب12 دينارا. Na kutoka kwa Fudala bin Ubaidillah anasema nilinunua siku ya Khaybar qilada. Qilada ni kamba au mkufu. Nilinunua mkufu bi 12 dinara, kwa kutoa dinari 12. Nilinunua mkufu kwa kutoa dinari 12. Hali sana dinari 12. Piga mahesabu hapo utapata hela nyingi sana. Fiha dhahabun wa kharazun, huo mkufu Huo mkufu huo, qilada hiyo, pana ndani yake dhahabu wa kharazun. Kharazun ni zile kito au zile kito zile ambazo zinatiwa kwenye ile kamba ile. Kwa hiyo pana dhahabu wa kharaz na kito zingine zile. Fafasaltuha, nikazitenganisha hizo nilizonunua. Sasa nimenunua mkufu ambao ukitazama ule mkufu una dhahabu, kuna kito zile au ule ukito au kito zile, nikazitenganisha. Fawajadtuha fiha, fawajadtu fiha, nikapata ndani yake akthara min 12 dinar, pana zaidi ya dinari 12. Fadhakartu dhalika linnabi sallallahu alayhi wasallam, nikalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala la yuba'u hatta yusala, sema haifai kuuzwa vitu hivi mpaka vitenganishwe. Hii hadithi ni dalili ya kwamba haifai kuuza vitu vya riba, ima ni dhahabu au fedha na mfano wake, vitu vya riba kwa jinsia ima zinafanana au kadha, lakini zikiwa pakiwa pana vitu vingine mpaka vitenganishwe, mpaka vitenganishwe. Wengine wakasema pia kuuza dhahabu na dhahabu, labda hii ni nzuri, hii ni mbaya, alafu ukaweka na simu huko ndani au ukaweka na mahindi huko ndani, haifai kuuza hivyo. Kwenye vitu ambavyo vinapita riba haifai kufanya hivyo. Dhahabu kwa dhahabu, ukaweka na debe moja la mahindi au la nini ukaweka hapo, haitofaa mpaka vitu hivyo vitenganishwe, viuzo tofauti tofauti, viuzo tofauti tofauti. Rawahu Muslim. Kuna khilafu ipo kwenye masala haya, lakini kauli ambayo iko wazi ni hiyo.